Hi clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Nimerudi tena kwa site kama kawaida. Ukiangalia vizuri hii ni ile roofing ambayo tulifanyanga settings ambao tukamaliza setting ambao sasa tukarudi kupigilia mabati zetu, lakini kabla tujaanza mabati, kitu ya kwanza huwa mi naanzanga na mbao za fascia board zangu pale, tukiangalia ni fascia board ambayo ni ya double. Ukiangalia venye tumeanza kufanya setting zetu za fascia board pale, ukiangalia kitu cha kwanza nimepeleka fascia board yangu iende straight kabisa, nimeishikanisha vizuri na screws, nimeifunga vizuri na nikahakikisha ya kwamba fascia board yangu iko straight, imeenda level vizuri venye inafaa. Na ukiangalia venye kazi venye tulifanya nyumba imenyoroka kabisa, yani nakwambia pale nyumba imeingiana vizuri kabisa, na ndio maana pale nakwambia kama uko na kazi yako unahitaji kufanyiwa ikiwa ni roofing, ni mzuri uangalie kitu ya kwanza kabla hujapeana nyumba yako ufanyiwe roofing, unaangalia ni nani anakufanyia. Juu kitu ya kwanza ukiangalia hii roofing si ile roofing ambayo ni ya kawaida. Tukipanda pale juu tukiangalia settings ambao nimetumia mbao ya 2x2 na nikatumia mbao ya 4x2 na tukatumia 2x1 kwa curve na fascia board nikatumia 8x1 na nikatumia 5x1 ndio ipate kupata zile step. Na uzuri ya kuset roofing, at least tukiset roofing hivi inasaidianga nyumba inapata kutoka vizuri, na usipofanya settings za roofing vizuri, unakutanga sasa, kama tuseme kwa mfano umeweka roofing yenye ifai kwa nyumba kubwa kama hii, unakuta nyumba inakosa shape. Lakini ukiekelea roofing ambayo ni smart kwa hiyo nyumba, unakuta hata nyumba kama tuseme kwa mfano nyumba haikujengwa vizuri, ile roofing inaficha ile makosa ya chini, lakini ni mzuri wakati ambapo unataka kujenga nyumba. Kitu ya kwanza uhakikishe ule mtu ambaye anakujengea nyumba yako kutoka pale chini hadi ifike kwa mahali ambayo inahitaji roofing, unahakikisha huyo mtu ni mtu ambaye anaelewa kazi yake. Alafu kufika hapo unatafuta fundi wa roofing, na ndio ukiangalia vizuri sana sana unakutanga unaweza pea fundi aanze nyumba kutoka chini akuambia anajua hadi kuwekelea roofing, na ndio maana unaendanga pale unakuta sana sana unakuta kama huyu fundi alianza chini hadi akaekelea roofing, unakuta hiyo nyumba iko na shida mingi sana. Kwa nini? Juu ukiekelea nyumba roofing na wewe ndio mfundi wa mason, huwezi jua ati ujue kuweka roofing na ujenge mason. Hiyo ni makosa, hiyo ni kitu ambayo haifai. Kwa hivyo kuna kuwa na fundi wa mason na kuna fundi wa roofing, na hii nyumba mimi nilitoa kutoka tu hapo kwa rendo na nikakuja kuwekelea roofing, na mimi kazi yangu hapa tu ni roofing peke yake, kuwekelea roofing, fascia board na kuweka PVC ceiling ambayo tutaonyesha saa hii. Kuna PVC ceiling ambayo tutaweka chini ya hiyo faranda na pale juu kwa zizo makafu, kuna kafu ambayo ziko hapo juu ambao bado hatujaweka fascia board, lakini tunaendana na step by step. So kwanza tulikuja tukaweka piga mbao, na leo tena, jana tulianza kazi yetu ya kupiga fascia board. Sasa tunaenda tukisonga step by step. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kufanyiwa kazi, make sure umetutafuta tukufanyie kazi safi, na kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote mahali ulipo. Na mimi nilisema pale, kama unahitaji kununua mabati, mimi tangu nianze ujenzi yangu ya mabati ya roofing, mimi nimetumia kampuni aina kadhaa, lakini wakati ambapo nilikuja kukaa chini nikaangalia ni kampani gani ambayo inanipeleka vizuri, ifutie nyumba yangu, roofing zangu zitoke vizuri. Nikajaribu kuangalia kampani kadhaa, lakini nilikuja nikabidi nimesimama kwa MRM. Kitu ya kwanza MRM, kitu ya kwanza kama mabati ni ya gauge 28 wanakupea gauge 28. Kama ni mabati ni ya versatile wanakuundia mabati mzuri na mashini zao ziko sawa kabisa, na mimi nimeipenda tu hivyo tu. Mimi tu hata sijaifika huko kwa MRM ati niingie kule ndani ni nini nini, ni ile tu mimi nimekuwa nikiletewa mabati ya MRM, nimeletewa mabati ya tuseme Boma mabati, nimeletewa Wigo, nimeletewa kampani mingi, lakini wakati ambapo niliangalia hizo mabati zote niliona hizo mabati ile ambayo ni the best kabisa ni MRM. Mimi MRM nimeipenda kabisa. Kwa hivyo kama unataka nyumba yako itoke vizuri, kama unataka mabati yako isifade, make sure umechukua pale kwa MRM mabati yako na itakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, tupeni kazi. Mimi kazi niko tayari niwafanyie na kazi yangu iko sawa kabisa. Please, kama hujanifollow hapo YouTube, make sure umenifollow.
Kama huja subscribe my YouTube channel, make sure umenisubscribe hapo YouTube channel. Pale TikTok make sure umekimbia pale, make sure umenifollow. Pale FB make sure umenifollow. Pale FB najulikana kama Moses Kitumi, na hapo TikTok najulikana kama Musa the King of Roofing. Hapo YouTube bado ni Musa the King of Roofing, na kazi yangu ni countrywide. Nataka tusonge muone hizi vitu ambao unafaa tutumie hapo kwa roofing, ikawa mabati zetu ziko kwa store, lakini mtaona tukianza kupigilia. Haya, nataka tuangalie PVC na tuangalie stand na tuangalie screws na tuangalie fascia board na tuangalie gutters. Tusonge mbele pamoja. Okay, nataka tuangalie PVC ceiling. Kitu cha kwanza nilisema pale PVC ceiling ambayo tunafaa kutumia pale chini ya fascia board yetu pale inafaa nitumie PVC ceiling. Na hii PVC ceiling si ile nyepesi. Kunakuwa na ile PVC ambayo ukiweka pale unakuta within one month ama 2 months ya ile PVC imeanguka, ama ile PVC juu si strong. Kuna wakati ambayo inapata joto inajikunja alafu inaanguka. Na hii inakuwa strong sana, hii hata kukata kwake inakuwa ngumu. Kwa hivyo hii PVC ukiangalia, kitu cha kwanza inakaa mahogany, na hii PVC mimi nakuwa naipenda juu kitu cha kwanza inatoa nyumba inavutia vizuri kabisa, nyumba inakuwa smart sana. Kwa hivyo hii ndio tunatumia kama PVC ceiling. Na PVC ceiling, kitu cha kwanza uhakikishe wakati ambapo inafungwa, usipotumia screws, juu screw usuria kutumia screw, hii screw inakuwa na kichwa kubwa vizuri. Ukiangalia hii inakuwa na kichwa kubwa vizuri ya kushikilia sasa hii PVC wakati ambao tunafunga hapa hivi inashikilia at least isiwahi anguka, na tunahakikisha tunatumia na stand. Mimi napenda kutumia stand. Kwa nini? Napenda kutumia stand juu uzuri ya stand, kitu ya kwanza zinakuwa straight. Kwa hivyo ndio maana napenda kutumia stand kwa kufunga nini PVC ceiling. Na stand ni mabati kama hii. Hii ndio tunaita stands. Hii ndio tunaita stand, na hii inatumika kwa PVC ceiling na unaweza tumia kwa gypsum ceiling. Sasa huwa napenda kutumia hizi juu kitu ya kwanza ukiangalia PVC hii nini stand iko straight kabisa, na PVC inapenda kitu ambayo iko laini kabisa, na ndio maana napenda kutumia stand kwa kufunga PVC ceiling. Na konisi yake ni konisi ambayo ni very simple. Konisi yake ni kitu ambayo iko sawa kabisa. Ukiangalia PVC ceiling inatumia konisi kama hii na inakuwa mzuri juu wakati ambapo umekata ile joint, tuseme kwa mfano tumekata PVC, unaingisha hapa ndani. Nataka nikuoneshe sample hapa. Ukiangalia kama kwa mfano unataka kuweka hapa hivi, ukitaka kuweka tuseme kwa mfano kuunganisha, wakati ambapo naweka nakuwa naingisha hivi, inaingia namna hii. Ukiangalia unaingisha hivyo tu, ama tuingishe hivi ndio muone vizuri, ndio uone vizuri venye inakaa. Sasa unaona inapelekana na ceiling yake na cornice. Ukiangalia PVC na cornice yake ziko kala moja, na sasa wakati ambapo tunakata hiyo joint, mahali ambapo tunakata inajificha kule ndani vizuri. Kwa hivyo ndio tunatumia kama cornice, tumeonyesha stands na bado kwa ile fascia board yangu nitaipaka rangi ya white, tutaipaka rangi ya white, alafu hiyo rangi ya white itakuwa sasa inapelekana na gutters ambayo ni ya PVC gutters. PVC gutters ni ya rangi ya white. PVC gutters tunatumia ya white. PVC gutters tunatumia ya white, na uzuri ya kutumia ya white, kitu ya kwanza ukiangalia hii ngata zetu ukiangalia ngata yetu iko na curve, na ikiwa na curve na ile fascia board yangu iko na step, unakuta sasa imepelekana na hii PVC gutters. Na uzuri ya kutumia PVC gutters, uzuri yake kitu ya kwanza si kama zile gutters zingine ya mabati ama ile ingine inakaa ya plastic, lakini si mzuri. Hii ndio naona gutters ambayo ni the best kabisa juu hii fascia board yangu ikiwa ya white na hii ngata ikiwa ya white unakuta inapelekana vizuri, na tena fascia board yangu iko na hizo two steps. Sasa ikiwa na hizo two step unakuta sasa hii gutters inapelekana vizuri na fascia board, na bado kama umewekelea mabati ya black na fascia board ni ya white na gutters ni ya white, unakuta sasa wakati ambao tumewekelea ile gutters ukiwa umewekelea gutters na fascia board ni ya white na mabati ni ya white, ni ngumu sana uone gutters, itakuwa tunaangalia kama ni decoration fulani. Sasa ndio maana napenda kutumia gutters za white na hii gutters inakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo Nataka tuangalie fascia board yetu tunatengeneza aje ndio muone venye kazi tunafanya. Mimi nilisema kitu ya kwanza pale, kama uko na kazi ya gutters, kama uko na kazi ya fascia board, kama uko na kazi ya roofing, nitafute na nitahakikisha nimekufikia na nikuje nikufanyie kazi. Na please kama huja ni follow, make sure umekimbia pale YouTube, make sure ukimbia pale TikTok, pale FB, muhakikishe mumenifollow na nitashukuru sana. Hebu tuone fascia board yetu. Okay, sasa hii ni fascia board ambayo nimewambia tunatumia fascia board ya 8 by 1, anatumia fascia board ya 5 by 1. Kwa hivyo fascia board ya kwanza ni tunatumia 8 by 1 na 8 by 1, kitu ya kwanza huwa mimi naangalia fascia board yangu venye imekaa, kama ile fascia board imekomaa vizuri ama ile fascia board iko sawa kabisa. Kwa hivyo tukiangalia kwa mfano kama hii fascia board, kitu ya kwanza nimeangalia mbao, wakati nilienda kuchagua niliangalia venye mbao iko juu. Mbao inafaa uangalie ile mbao ambayo unatumia ama unawekea client, hiyo mbao iko aje. Na kwa mfano kama tuseme umeenda kwa timber yard, umechagua fascia board kama hii, unaangalia mahali kama hapa. Sasa wakati kama hapa hatuhesabu tukienda kupima mbao pale mahali mbaya kama hapa, huwa sasa huwezi hesabu hapo, unakuja unaanzia futi mahali ambao fascia board iko sawa. Kwa hivyo fascia board yetu ya 8 by 1 ndio hii, na nataka nianze kukata ndio niunganishe fascia board muone venye hii fascia board hii kazi venye tunafanya hii kazi. By the way, mtu anaweza kuta uko umejenga nyumba, lakini wakati ambapo umejenga ile nyumba mtu anaona nadhani hiyo kazi ni rahisi, lakini akijaribu kufuatilia venye umefanya hiyo kazi si rahisi hata kidogo. Kwa hivyo inafaa sasa nikata hapa. Sasa hii fascia board yangu ya 81, kitu ya kwanza tukiangalia pale mahali ambayo inafaa tuwekelee fascia board, ukiangalia ni mrefu sana, na hakuna ambayo inaanza kutoka kule hadi hapa mwisho. Juu kutoka pale hadi hapa mwisho iko na 338 inches. Sasa tukiangalia 338 inches, huwezi pata miti kama hii yenye inatoshana hivyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima tuhakikishe hii mbao tumepima measurement kutoka kule mwisho hadi pande hii, na lazima tujoin hiyo mbao ndio ipate kufika ile 3 338. Na ukiangalia ndio mbao zangu nilikuwa nazikata kuunganisha. Tukiangalia kwa mfano mbao kama hii, nikiangalia mbao na hii, kitu ya kwanza lazima tuhakikishe tumekata angle ya 45 degree. Ukiangalia hii angle tunatumia angle ya 45. Ukiangalia hii angle ni ya 45, na lazima tuhakikishe ikikuja kuingiana inaingiana vizuri venye inafaa. Ukiangalia hiyo mbao sasa venye tumejoin ndivyo itakuwa ni mbao moja. Na uzuri ya tuseme kwa mfano kutumia Cypress, juu mimi sana sana napenda kutumia Cypress. Cypress na Pine Caribbean, Cypress inakuwa strong sana, na uzuri ya Cypress ukishaweka umeweka, na uzuri yake kitu ya kwanza mi napendea Cypress inafuta rangi vizuri, ikishakauka tu vizuri uipake rangi, unakuta inanyonya ile rangi vizuri vizuri. Kwa hivyo nataka niunganishe hii mbao yangu kutoka kule hadi kule mwisho, na kitu ya kwanza lazima uhakikishe uko na glue. Niko na glue ambayo nikiweka kwa hii joint, kitu ya kwanza itakuwa inashikana vizuri, na ndio maana tunaambiwa pale ukijoin mbao yako make sure kama ni mbao ya fascia board ama mbao za fitting, unahakikisha una joint na glue, unahakikisha unaweka glue, unatumia msumari, labda unaweza tumia zile msumari ya 1.5 inch ama utumie screws, inategemea na ujuzi yako ama venye wewe unapenda, unaamini kazi yako Inaweza toka vizuri. Hebu angalia hii glue sasa, nikishapaka hivi unakuta sasa inaleta, ukishikanisha hiyo mbao, ukishikanisha unakuta inashika vizuri kabisa, inakuwa strong. Haya sasa, acha tuweke tuone. Sasa unaona ukiweka hivi unahakikisha hii joint yangu imeingiana vizuri, hakikisha hiyo joint imeingia vizuri. Kisha ingia hivyo, hii mbao sasa itaishi ikiwa imeshikana kabisa. Juu hii glue ni ya glue ya mbao, alafu haifai kuachwa hivyo, lazima uhakikishe uko na screws, lazima uhakikishe uko na screw, na ile screw ambayo tunatumia tunahakikisha tunatumia screw ambayo ni ya 1.5 inch, ndio wakati ambapo ndaifunga unakuta sasa nikifunga sitaifunga straight juu haitashika vizuri. Juu ile angle yangu ilikuwa 45 degree, lazima nihakikishe hii screw yangu imeinama vizuri hivi ndio ifuate ile angle. Unaona? Sasa wakati ambapo nafunga hii screw, mimi saa zingine naona ni mzuri nitumie screws. Juu screw iko na thread na hii thread inasaidia inafuruta ile ambao inashikana vizuri, na ndio maana mi napenda kutumia screw juu saa zingine ukuta unatumia msumari, msumari inakuwa smooth, na kwa joint kama hii unaweza enda mahali ukutane ile joint ambayo uliunganisha miaka 2 ambayo iliyopita, juu ile msumari haina thread inaachilia, na kama hujaweka gum inaachilia. Kwa hivyo sasa ukiweka gum na urudi uweke screw, unakuta sasa inashikana vizuri. Unakuta hata ukienda miaka 5, miaka 10, ukuje upitie tu, tuseme kwa mfano umeitiwa kazi na jirani, ukuje useme wacha nipitie nione ile kazi ambayo nilikuwa nafanya. Unakuta ile kazi ambayo ulifanya bado ina maintain ikiwa sawa sawa. Hata unakuta client mkikutana pale kwa njia na unamuuliza kazi ikoaje, hata kama hujamuuliza unakuta yeye mwenyewe anakuambia ile kazi ulinifanyia iko safi kabisa. Kwa hivyo ni mzuri uhakikishe kama ukiwa fundi pale, ile kazi ambayo unafanyia mtu na hakikisha unamfanyia kazi nzuri kabisa, ndio ile pesa ambayo umelipwa upate kubarikiwa. Najua baraka itafutangi hivi hivi, baraka sitafuti hivi hivi, lazima uhakikishe unafanyia client wako kazi. Kama mi nikiamka asubuhi naambia Mungu nikifanyia my client kazi nihakikishe amefurahia kabisa, yaani hiyo kazi imemfurahisha kabisa, ndio akipata rafiki yake anaweza nipea kazi ama tukikutana kwa njia anafurahia ile, anaona tu, ananiona hivi, anaona nyumba yake mm. Kwa hivyo ni mzuri ukifanyia mtu kazi uhakikishe unamfanyia kazi safi kabisa. Haya, hii ni fascia board ya 8 by 1 na fascia board yangu ni ya double. Niliwaambia fascia board yangu ni ya double, kwa hivyo lazima nihakikishe fascia board nimeitengeneza na measurement, lazima tuhakikishe measurement zinapelekana vizuri. Haya, tuwekelee Junior, kuja hapa Junior. Fascia board ambayo ni ya next ndio ile step, lazima nitumie 5 by 1 au tumie 6 by 1, inategemea na ujuzi yako ya fundi venye huko. Haya, tukiekelea hii tunahakikisha hii angle yangu ni ya 45 na hii fascia board juu ya hiyo step lazima ikuwe na step bado, itakuwa na step bado pande hii, kwa hivyo lazima tuisongeshe ndio hii angle hii 45 degree iende kama imepelekana vizuri, iende kama imepelekana vizuri, na tunatumia measurements. Leta hiyo machine tunatumia, mimi nataka kutumia measurement ya 3 inches, kwa hivyo mbao yangu ni mark 3 inches, ni mark 3 inches, ni mark 3 inches. Sasa nikisha mark 3 inches, nachukua drill yangu, nachukua mashini ndio sasa nifunge na screws. Niliwaambia pale screw, kufunga na screw uzuri yake, kitu ya kwanza hiyo mbao inashikana inakuwa moja kabisa eh? Inakuwa moja kabisa, inakuwa moja, inakuwa moja kabisa. Yaani hakuna siku utakutana na hiyo mbao ikiwa imeachana. Unakuta hii mbao kama itaishi miaka hiyo nyumba itakaa, hakuna siku utakutana ati nyumba ikiwa imeachilia fascia board uliweka ama ile kazi ambayo ulifanya ati si mzuri. Kwa hivyo ni mzuri wakati ambapo tunafanya hii kazi tunaangalia hiyo kazi ambayo umefanya inaweza dumu muda kiasi gani. Si mzuri saa zingine watu ukuta umefanyia mtu kazi alafu kesho yake akuite. Ni mzuri ukifanyia hiyo kitu umefanya na umefanya na umeondoka pale, hakuna kurudi hapo.
Haya, sasa wacha sasa tufunge juu nilishapima 3 inches. Sasa nafuata zile alama na tunahakikisha hii screw yetu tukifunga tunafunga kabisa hadi inaishia. Ndio sasa wakati ya rangi huyo fundi akikuja anafanya skimming yake na inashika vizuri kabisa. Sasa haitaonekana tulifunga na nini. Kwa hivyo tunahakikisha hii screw kufunga, unafunga kabisa, inashikana kabisa. Haya, sasa tunaangalia ile alama yangu, ile alama ambayo nilipima hapa ndio hii. Sasa naweza ifunga hii. Hebu oneshe venye nimeifunga hadi imeingia ndani. Unaona venye nimeifunga imeingia ndani kabisa. Haya, sasa pande hii ndio sikupima, nachukua measurement, nashika hivi, vuta, fungua fungua hapo. Ikiwa 3 inches tunatumia 3 inches ikiwa hivyo. Sasa tunafunga hii. Hmm. Inafuruta hivyo. Haya, pande ingine tuna confirm measurement yetu, fungua fungua kidogo, fungua. Mm. Na inataka mtu astunye kabisa. Haya, sasa ikiwa hivi sasa iko straight sasa. Sasa ni kujaza tu hizi, kuja hapa, achilia hapo, ni kujaza sasa hizi. Hii nataka tufunge na saidi. Mi nataka nikifanyia, tuseme nikifanya kazi, watu wa area hiyo wote wanashangaa wakiona ile kazi ambayo nimefanya. Mtu akifika pale anasema wa eh. Kama wakati ambao nilikuja kufanya hii roofing, watu wengi wengi sana walikuwa wanauliza huyu mtu mmemtoa wapi mwenye amefanya huyu fundi ametolewa wapi mwenye amefanya roofing.